Kutengeneza content ni kama nguzo ya kupata mauzo mengi na kutangaza biashara yako. Wafanyabiashara wengi hawajui. Sasa kwenye hii video tunaenda kuzungumzia kama una content nyingi tayari na bado haujui unaziposti vipi, au kama hauna content za kupost, tafadhali angalia video iliyopita. Lakini ukishakuwa na video nyingi za kupost, inabidi ujue hizo content unazipost lini. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na kalenda, ujue lini unapost nini. Cha pili ni lazima uschedule hizo content. Sasa kama unaweza kama wewe mwenyewe unataka kufanya vitu manually, unaweza ukawa muda ukifika unaingia unapost content, unaandika na caption, unapost. Lakini kwangu mimi ambaye niko busy, sina muda wa kutosha, na waga na schedule content. Yani naingia mle Instagram, naenda kama na post ile content na set. Ukienda kwenye settings pale unaweza ukaset ni muda gani hizo content zako zijipost. Kwa hiyo fanya hivyo, schedule hizo content, alafu ile siku ambayo imefika ambayo siku content ambazo zijipost, unaweza ukaendelea na mambo yako kwa unazungumza na wateja, ili ule muda ambao unazungumza na wateja usianze kuhangaika kutengeneza content, usianze kuhangaika kupost content, kutengeneza video, kuwa live na vitu kama hizo. Japokuwa hivyo vitu vinasaidia, lakini havikufanyi uwe professional. Muda ambao unazungumza na wateja, zungumza na wateja, na mkimaliza unaweza ukashoot content pale, ukashoot lifestyle content, ukashoot content zinazokuonesha unavyofanya kazi behind the scenes na vitu kama hizo. Lakini muda wa kusaidia mteja, saidia mteja, na muda wa kutengeneza content, tengeneza content, na unaweza ukazischedule, ukaset zijipost lini. Ndugu yangu, huu ndio mwisho wa hii series, na kama una swali ambalo unahisi kabisa ungetamani tulijibu, ungetamani nilijibu, tafadhali acha swali kwenye comments. Lakini kama ungependa kujifunza zaidi kuhusu mbinu za kutangaza na kuanzisha biashara yako kwenye mitandao ya kijamii, kila wiki waga natengeneza barua ambayo nawatumia wafanyabiashara na vijana ambao wanataka kuwa wajasiriamali, wanataka kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii bure kabisa. Kwa hiyo ingia kwenye link ipo kwenye bio, click kwenye ile link, subscribe kwenye hiyo newsletter, nitakutumia newsletter bure kila wiki. Alright? Other than that, nashukuru kwa kuwa na mimi kwa hiki kipindi chote, nashukuru kwa kunifollow, nashukuru kwa kupenda kazi zangu, nashukuru kwa kununua huduma zangu. Lakini kama unahitaji msaada wangu pia, mimi nipo kukusaidia. Other than that, tutaonana kwenye series inayofuata.